Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati serikali ikitekeleza sera ya elimu bila malipo, swala la upatikanaji wa vifaa limekuwa changamoto, jambo linalowafanya wadau kuchangia vifaa hivyo ili kurahisisha upatikanaji wa elimu. Kwa kuliona hilo, Wakala wa Ununuzi na Ugavi Serikalini GPSA imetoa vifaa vya shule za msingi kwa mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma vyenye jumla ya gharama ya shilingi milioni 9.3, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 10 ya wakala huo tangu ilipoanzishwa mwaka 2008. Akizungumza wakati wa kukabidhi vifaa hivyo katika shule ya msingi ya Kilimahewa wilayani Temeke jijini Dar es Salaam Julai 4, 2018, kaimu mtendaji mkuu wa GPSA Lilian Mwinuka amesema wamechagua shule 10 za msingi, 4 za sekondari kwa Dar es Salaam na idadi kama hiyo kwa jiji la Dodoma kuunga mkono juhudi za serikali katika elimu.
Mbele yenu ni wawakilishi kutoka Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA, na taasisi yetu mpaka kufikia mwaka huu 2018 tunaadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake. Na GPSA ni taasisi ambayo imeoriginate kutoka kwenye ile iliyokuwa inaitwa Bohari Kuu ya Serikali, ambayo kuanzia mwaka 2008 ilibadilika na kuwa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini. Katika kuadhimisha miaka 10 tukasema turudishe kidogo kwa jamii kama shukrani na kuweza kutoa kidogo kwa ajili ya, kama mnavyoona katika vifaa ambavyo wakala unaviuza kwa taasisi za serikali ni pamoja na vifaa vya kufundishia na kusomea kama madaftari, chaki, peni na hivi ambavyo mnaviona hapa. Kwa hiyo tukasema ni vema basi katika kuadhimisha miaka 10 na pamoja na kuiunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, tukasema ni vema tuje kutoa msaada huu kwa shule kwa maana ya vifaa vya kufundishia kwa walimu, lakini na vifaa vya kusomea kwa wanafunzi. Na hiyo ni katika pia jitihada hizo hizo za serikali ya awamu ya 5 za elimu bure. Sio kwamba sisi kama taasisi tuna fedha nyingi sana labda ndio maana tukafanya hivi, lakini ni kuonesha tu shukrani na kuunga mkono jitihada hizo za serikali yetu ya awamu ya 5.
Nao walimu waliopokea msaada huo walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza sina budi kutoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu tubariki kufika hapa leo kushuhudia hafla hii muhimu. Tunashukuru shirika hili la GPSA kwa kutupatia msaada wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Kama watangulizi walivyotangulia ni kwamba katika manispaa ya Temeke kuna shule za msingi 83 za serikali zenye wanafunzi wasiopungua 160,000. Na utakuta hii ni kutokana na tamko la serikali la kwamba elimu bila malipo. Kwa hiyo wazazi wamehamasika kwa hali ya juu na kuwahimiza watoto wao wajiunge na elimu ya msingi.